Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Taarifa imeweza kutolewa juu ya kile kinachoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Inaelezwa kwamba Mwamba amerudi kwa mara nyingine tena baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, hatimaye ameweza kurudi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni nani huyo? Utakwenda kumjua hapa kwa sababu details zake zote niko nazo hapa, yani taarifa zote ambazo zinazomuhusu mwamba huyo zote ziko hapa, lakini pia kizuri zaidi ya kwamba taarifa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba imeweza kubainisha kile ambacho kinachozungumzwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nyota huyo mkubwa ambaye amerudi kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Amerudi kufanya nini? Ndio swali muhimu, na atakuwa amepewa nafasi gani ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni swali muhimu zaidi pia kuhilo kulijua na kuweza kulitambua kwamba kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa taarifa ambayo wao wameweza kuiweka bayana juu ya kurudi kwake. Nani huyo? Ni huyo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana juu ya yale mambo ambayo yanayoendelea kwenye kikosi chao. Karibu. E bana, stori zimekuwa kubwa hususan katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwamba. Hapa nazungumzia semaji la muda wote. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuwa afisa habari wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo iliweza kutokea mvutano baina yake yeye na tajiri wa klabu ya soka ya Simba, nazungumzia Mo Dewji, ambapo iliweza kuibuka maneno mengi kweli kweli, ambapo Haji Manara akaamua zake kuweza kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ilikuwa moja kati ya stori nzito kweli kweli kuondoka kwa Haji Manara ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini ikawa ni maumivu zaidi kwa wana Simba juu ya kuweza kuondoka kwa Haji Manara na kuelekea kwa wapinzani wao ambao ni klabu ya soka ya Young Africans, jambo ambalo alikuwa furahisha mashabiki wengi. Waliweza kutokwa na maneno mengi sana, mapovu yaliweza kuwadondoka wakiweza kuzungumza na kuuliza uongozi wao ni kitu gani hicho ambacho wanachokifanya. Kumbuka Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na sio Simba tu, bali unaweza kuzungumza kwa Tanzania nzima kwenye swala la usemaji alikuwa hana mpinzani katika hilo, lakini baadaye mambo ndo yakawa hivyo. Habari za uhakika kutoka moja ya chanzo cha ndani kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ni kuwa Haji Manara amekubali kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba baada ya kupatana na rais wa klabu hiyo ambaye ni tajiri Mo Dewji, ambapo wameweza kuyamaliza yote yale ambayo yaliyokuwa yakiweza kuendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, yani sintofahamu zao zile ambazo zilikuwa zikiweza kuendelea. Haji Manara alikuwa aonekane leo, ambapo inaelezwa kwamba katika viunga vya Simba, lakini kutokana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi inaelezwa kwamba ni dhahiri kwamba pengine tutamuona katika matamasha ya Simba ambao ni Simba Day na kuendelea. Kumbuka Haji Manara alitoka Simba mwaka 2021, takriban miaka 4 nyuma iliyopita, akilalamika kuwa Mo Dewji na Barbara walimuhujumu na kumfukuza kama vile mtu ambaye asiyefaa. Pia akilalamika kuwa alikuwa akilipwa mshahara kidogo kiasi cha shilingi 700,000 tu ambazo alizokuwa akiweza kuzipokea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Pia Manara alitoa kwamba Tafsiri kwamba wengine wanasema kwamba ni laana kwamba Simba haitotoa ubingwa wowote zaidi ya miaka 10. Unaona bana, sasa hivi huu ni msimu wa 4 toka walipoweza kupoteza mataji ambao waliweza kuyapokonya kutoka kwa wapinzani ambao ni Simba na kwenda kwa upande wa pili ambao ni Young Africans. Na kweli toka Haji Manara atoke Simba haijawahi kutoa hata kombe la Mapinduzi. Uongozi wa Simba ukiongozwa na tajiri Mo Dewji wameamua kumrejesha Haji Manara, na hiyo inaelezwa kwamba atakuwa akiweza kupokea mkwanja mrefu zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinaelezwa sasa kutoka katika vyanzo ambavyo vinazungumza juu ya hilo jambo ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea. Lakini taarifa zinaeleza kwamba yule namba 10 ambaye kocha Fadlu Davids aliweza kuwa akiweza kumtaja kwamba anamhitaji kwenye kikosi chake ameweza kuwaumbua. Inaelezwa kwamba miongoni mwa tetesi zilikuwa zinawahusisha klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la Feitoto. Wengi walijua ya kwamba Feitoto raundi hii anakwenda kuvaa jezi ya wekundu Msimbazi Simba, lakini inaeleza kwamba kwa mara ya kwanza klabu ya Azam FC imefunguka juu ya sakata zima la kiungo mshambuliaji wake Faisal Salum, ikisema hakuna klabu yoyote ya ndani iliyopeleka ofa wala yeye mwenyewe kuomba kuondoka kabla ya kuamua kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Azam imesema mkataba huo utamfanya alipwe mshahara mkubwa zaidi kuliko wachezaji wote wa ndani na nje ya nchi wanaocheza soka hapa nchini. Akizungumza ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Abdulkarim Amini, yani Popat, alisema licha kwamba kuna klabu moja kutoka nje ya nchi ilikuwa inamhitaji lakini ikashindwa kufikia dau waloliweka, ila hakuna timu yoyote hapa nchini inayofanya hivyo zaidi ya kusikia kwenye mitandao ya kijamii na tetesi za usajili. Sakata la Feitoto alikuwa rahisi kihivyo, lakini wala alikuwa ugumu kama vile ilivyokuwa ikiripotiwa mitandao ya kijamii pamoja na tetesi mbalimbali. Feitoto hakuwahi kutufuata hata siku moja kutuambia kama anataka kuondoka. Kuna klabu moja kutoka nje ya nchi ilimhitaji, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kutamka kuwa anataka kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yaani kwamba Popat anachokieleza ni kwamba Simba walikuwa wana mkwanja kuweza kufikia kumng'oa Faisal ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, bali zilikuwa ni porojo na maneno tu ambayo yaliyokuwa akiweza kujili. Tusubiri kuweza kusikia sasa namba 10 gani ambayo mwalimu atapewa baada ya dili hili la Feitoto kuota mbawa. Unaona bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.